Usiku Uhai Isa, ni mwenyeji wa Kigoma. Huyu Tazi nimemjua ilikuwa mwaka jana.
Kwa ufupi ufupishe.
Nililetwa na rafiki yangu kwa ajili ya tiba. Nilipofika hapa nikamkuta na nikaonana naye. Akanipa tiba, akaniambia niende ndani ya siku 14 nirudi. Nilivyorudi akaniambia inatakiwa nijiunge, kuna grupu amelianzisha la Genius Hood. Nilikaingia kwenye hilo grupu, kiingilio ni 500,000. Anasema ni mafanikio ya haraka, kafara ni mimea kwa wanyama. Tumeingia huko tumejikuta tumepoteza pesa nyingi. Tuko wanachama zaidi ya 100. Kila mwanachama sasa hivi analia kilio cha mbwa. Katutapeli zaidi ya milioni 50. Ukidai, ukiuliza kwamba mbona nimetoa hela nilichokifuata sijakiona, hasa mimi ananiona ni mbaya, kwamba ninamharibia grupu lake. Ikawa mwezi wa 3 akanitoa kabisa kwenye grupu. Nikalalamika kwamba kama umenitoa ni sawa, kwa sababu ni grupu lako na una haki zako, basi nipe haki yangu, kwa sababu nilitoa 500,000 kwa nia na mazumuni ya kupata pesa nyingi zaidi ya 500,000, lakini sijapata chochote na zaidi na zaidi nimepoteza. Maana mafundisho yenyewe waliokuwa wanatupa ni magumu, yani kwa ukatili kwa jinsi ya utandawazi wa Kitanzania tunaona kama ni ukatili pia, kwamba ili nipate pesa ni lazima nikalale makaburini usiku wa saa 8 au saa 6. Uende na maji, utafute maji ya mtoto mchanga labda wa mwaka mmoja au siku moja aliozaliwa, yani asipite mwaka mmoja. Nikatafakari nikaona mwaka mmoja mtoto wa mwaka mmoja mimi sina, nampata wapi? Na ili nipate maji yake wapi? Ila watu tulikuwa tunafanikiwa na tunapata. Lakini ukifanya yale matukio huo ni chochote. Mimi ikabidi nipaze sauti kwa ajili ya kumuuliza. Akaniona ni mbaya na akawa amenitoa mwezi wa 3 mwaka huu. Kisha hapo nikatoa taarifa tofauti tofauti kwenye vituo vya polisi na kwa waandishi wa habari. Lakini kila tulipokuwa tunatoa taarifa tunagonga mwamba. Yaani akiongea nao anawapa hela, habari inaishia hivyo. Ukiuliza huku na huku, mpaka tukaenda kwa wenyekiti wanaotoa vyeti vya waganga wa kienyeji. Wakatuambia tutawasaidia, lakini mpaka hii leo tunavyoongea hamna msaada wowote. Tumeishia hivyo kulalamika, hatujui hatima yetu mpaka leo ni ipi. Ila ni wanachama wengi wengi, wote tunahitaji haki zetu, maana tumepoteza zaidi. Yani mwanachama unajikuta umepoteza milioni 3, milioni 2.5. Wengine wako nchi za nje, wengine wako mikoani, wengine tuko Dar es Salaam, lakini hamna chochote. Mpaka juzi kulikuwa kuna kikao hapa. Haya, baada ya kikao juzi mimi sikuja kwa kweli. Baada ya kikao juzi nikaja nikasikia huyu mtu alofariki kwamba alikuwa ni mlinzi. Kuna mtu hapa tulikuwa tunawasiliana naye. Alipokuwa ni mlinzi amelinda, ikafikia saa 9 ya juzi akawa ameenda uani kujisaidia. Alipoenda kujisaidia, anarudi anakuta lile dubu la Wachina halipo. Alipokuta lile dubu halipo, akaja akamuelekeza mlinzi mwenzie kwamba dubu silioni. Wakajiorganize mpaka kwa mwenyewe bosi. Akamwambia ili dubu silioni, akaanza kumgombeza kwamba kwa nini ulioni dubwi na vitu kama hivyo. Kisha akamwambia njoo huku kigorofani, ule mlinzi aliyokuwa kwenye lile dubwi ambaye ndo marehemu kwa sasa. Akawa ameenda mpaka kule kwenye kigorofa ambacho kimevunjwa kwa sasa hivi. Alivyoingizwa kule akamshika, akawa anamwambia kwamba tupigane, anampiga na vitu kama hivyo. Kisha alifunga mlango. Akaondoka, akamwacha marehemu akiwa kule ndani. Alivyoondoka akakaa yule marehemu amekaa mida ya saa 4, akampigia simu kaka yake. Akamwambia, kaka, mimi nimefungiwa huku ndani na bosi wangu, kuna shida 1 2 3. Dubu limepotea, mazingira ya kutatanisha, lakini nimewekwa huku kigorofani, sijui hatima yangu ni nini. Na huyu mtu kama tunavyojua matukio yake ni ya kutatanisha, asije akaja akanizuru. Kaka yake kweli akatoka akaenda kituo cha polisi Chanika kutoa taarifa. Polisi wakampa askari pale wawili, akaja nao yule kaka mtu. Alivyofika askari wakaingia kule kigorofani, ndugu akamwacha chini na yule mwenyewe master. Alivyoingia kule kigorofani akamuona marehemu. Kisha wakamwacha marehemu askari na yule kiongozi wakatoka, huyo master. Akaja akamwambia yule ndugu yake kwamba ondoka, huyu mtu yuko sehemu salama, usiwe na hofu. Lakini yule ndugu hakuwa, akawa anaomba kwamba naomba niongee basi na ndugu yangu at least nimuone. Wakawa wanamzuia, na hisi askari walikuwa wanapewa rushwa, akaondoka. Yule hakukomea hapo, akaenda tena kituo cha polisi kwa mara ya pili, wakampa tena askari wengine, wakaja, ikawa vile vile, na hisi tena walipewa hela, wakamwambia yuko sehemu salama. Hapana, yule hakulizika, akaenda tena kituo mara nyingine, mara ya tatu kituo cha Chanika, akahitaji kuonana na mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo akajitokeza, akaongea naye, akamuelezea, akawa amekuja naye mpaka hapa. Alivyofika hapa akamwambia ndugu yangu yuko huko juu kigorofani, lakini mimi sijaonana naye. Wakamuita mwenye nyumba hapo, huyo masaji anajiita, akaenda naye mpaka kule ndani, wakamuuliza huyu.